Thomas Msuta ni mwendesha mashtaka wa serikali kutoka ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Rukwa. Siku ya leo tulikuwa tumefungua kesi kwa washtakiwa wawili ambayo ni kesi namba 1 ya mwaka 2023. Lakini hiyo kesi ilikuwa imefunguliwa mwanzoni tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 kwa mshtakiwa mmoja ambaye alishasomewa na wale wengine walikuwa hawajapatikana kwa wamesomewa leo. Kwa mshtakiwa wa kwanza alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo ambaye anaitwa Msongela Nitu Palela. Huyo alikuwa ni mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo, lakini sasa hivi ni mkurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Musoma. Na mshtakiwa wa pili ambaye amesomewa mashtaka leo ni anaitwa ndugu Wendeliene Benward Mgina ambaye ni fundi wa kutengeneza madirisha ya aluminium pamoja na magrili. Na makosa ambayo walikuwa wamesomewa hawa washtakiwa wawili leo ni kuisababishia hasara mamlaka husika kinyume na aya ya 10 aya ndogo ya kwanza ya jedwali la kwanza ikisomwa pamoja na kifungu cha 57 na kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya hujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Na washtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili ambayo hakuwepo mahakamani kwa pamoja kati ya mwezi Mei na mwezi Juni mwaka 2020 hapa Matai, wilaya ya Kalambo na mkoa wa Rukwa, wakiwa watumishi wa umma waajiriwa wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo na mshtakiwa wa pili ambaye anaitwa Dr. Chuki Sunzu Felician ambaye hakuwepo mahakamani, alishasomewa mashtaka tarehe 9 kwamba yeye alikuwa ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo, na kwa makusudi na isivyokuwa halali walisababisha kufanyika malipo kwa ndugu Wendeliene Benward Mgina ambaye ni fundi ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika mashtaka haya bila kuhakikisha kuwa kulikuwa na mapokezi na uwekaji wa madirisha ya aluminium pamoja na magrili kwenye mradi wa zahanati ya iliyoko katika kijiji cha Msipazi kinyume kabisa na taratibu za manunuzi ya serikali na kuisababishia halmashauri ya wilaya ya Kalambo kuingia hasara ya fedha za Kitanzania shilingi 9,190,000. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kosa la kwanza kwa mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili ambaye hakuwepo mahakamani. Na kwa kosa la pili lilikuwa ni ufujaji na matumizi mabaya ya fedha za umma kinyume kabisa na kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019 ikisomwa pamoja na aya ya 21 jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka wa 2019. Mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili kwa pamoja kati ya mwezi Mei na mwezi Juni mwaka 2020 hapa Matai wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, wakiwa watumishi walioajiriwa na halmashauri ya wilaya ya Kalambo, mshtakiwa wa kwanza akiwa ni mkurugenzi mtendaji na mshtakiwa wa pili akiwa ni kaimu mganga mkuu, na huyu mshtakiwa hakuwepo mahakamani, alishasomewa mashtaka tarehe 9 mwezi wa kwanza. Na kwa nia, wakiwa na nia ovu walimruhusu ndugu Wendeliene Benward Mgina ambaye ni mshtakiwa wa tatu kutumia vibaya fedha za umma za Kitanzania shilingi 9,190,000 baada ya kuidhinisha na kuruhusu malipo hayo ya shilingi 9,190,000 kwa huyu fundi ambaye ni Wendeliene Benward Mgina, huku wakijua kuwa madirisha ya aluminium pamoja na magrili hayakupokelewa wala kuwekwa na ndugu Wendeliene Benward Mgina katika mradi wa zahanati ya kijiji cha Msipazi, kinyume kabisa na taratibu na sheria za manunuzi.
Na kwa upande wa mshtakiwa watatu alishosomewa kosa lake ambalo lilikuwa ni ufujaji na matumizi mabaya ya fedha za umma kinyume kabisa na kifungu cha 28 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya sura ya 329 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019 ikisomwa pamoja na jedwali la 21 aya 21 jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2019. Na huyu Benward Wendeliene Benward Mgina kati ya mwezi huo huo Mei na Juni 2020 wilayani Kalambo mkoani Rukwa akiwa ni fundi aliyeajiriwa kwa mkataba na halmashauri ya wilaya ya Kalambo kwa ajili ya kuweka madirisha ya aluminium na magrili katika mradi wa zahanati ya Msipazi. Kwa nia ovu alitumia vibaya fedha za umma kiasi cha shilingi 9,190,000 ambazo zililipwa kwake na halmashauri ya wilaya ya Kalambo kwa ajili ya kupachika madirisha ya aluminium na magrili katika mradi wa zahanati cha kijiji cha Msipazi, ambapo alitumia fedha hizo kwa manufaa yake bila kuweka magrili na madirisha ya aluminium husika. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mashtaka kwa ajili ya washtakiwa wote watatu, na walikana makosa yao, na mshtakiwa wa kwanza na mshtakiwa wa pili wako nje kwa dhamana na mshtakiwa wa tatu alikosa dhamana, kwa hiyo yuko ndani, na kesi imeahirishwa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2023.